Ukitaka kumtoka mtu haumtoki mara moja. Lazima ngoja tafadhali, hebu madam ngoja.
Ah, hebu leta simu yangu. Hebu no. Enough is nipe simu yangu.
Tutakosana wewe. Tutakosana wewe madam.
Si ungoje tuangalie. Si ulisema hakuna kitu?
Sungoje kama unajua kitu mzuri unafanya sungoje.
Ulisema hakuna kitu kaa.
Sungoje kwanza. Tulia madam, acha tumalize. Ati yani mpaka mnachora, yani mpaka ni mjanja ati kutoka mtu mnajua mtu unamtokanga polepole. In short, unasema mwanaume anafanyanga nini? Ni mashughuli zake gani zake kwa nyumba? Inafaa afanye nini na nini kwa nyumba? Analipanga nyumba ama chakula nini anafanyanga?
Alipangi.
Alipanga, ni wewe unalipa nyumba.
Ni mimi nalipa.
Wacha kitu rahisi, ukitaka kuweza tuende kwa M-Pesa. Ukitaka kuweza.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.
Yeah, mimi lazima tu ni sanitize. Najua kuna njia nyingine hata nyinyi mnajua. Lazima niangalie simu yako. Juu unaona the moment wewe unakataa, hata dadako amekuja hapo unakataa. Naona unatusi yule kijana ati Sugoi. As in, we kwani we madam unaona nani? We ni nani Stacy? Wewe unafikiria we ni nani? Utashinda ukipressure watu hapa. Kwani dadako ni mjinga? Yes, side up na yeye. But the thing is, at least kuna vitu anaongea naona zina make sense.
Sasa vitu zina make sense ni kusema niko na issue na bwanake.
Yeah, of course, haiwezi kuja kama mjinga. Me, I fail to understand. Sijui guys mnaona aje. As in, I fail to understand mtu atatoka huko from nowhere akuje tu aseme dadangu analala na mtu kama ni uongo.
No, unless ako na issues zake na bwanake. Mimi na bwanake hakuna kitu kama hiyo.
Ah, madam, nisaidie simu yako. Short story, cut story short, nipatie simu yako.
Simu yangu nayo nataka kufanyia nini?
Nisaidie simu yako madam. Na nilikwambia saa hii tusishinde tukibishana hapa ndani. Mimi sina time ya kubishana na wanawake by the way. I'm tired. Wanawake wamekuwa wakinisumbua kwa makesi mingi wananisumbua, mimi sasa sitaki kusumbuliwa. Mahali nafika hata mimi nitaanza kupiga watu sasa.
Sasa nayo simu yangu nataka kupeleka wapi?
Yeah, nipatie simu.
Ya nini?
Hebu muitishe simu.
Peana simu,
Ya nini?
Kama unajua unahusiana nisaidie simu.
peana simu. Kama unajua una uhusiano naye, peana simu.
Wewe si upeane yako.
Peana simu yako ndio tunataka. Peana simu. Tujue ukweli wa mambo.
Leta simu.
Hakuna simu nawapatia.
Peana simu. Kama uko na uhakika kuna kitu inaendelea, si upeane simu.
Hakuna kitu inaendelea.
Si upeane simu.
Madam acha kichwa ngumu. Madam ni kichwa ngumu.
Peana
Unajua
Unanipea stress madam,
simu.
si mambo na
patiana simu, acha kichwa ngumu. Leta simu.
Peana simu, kitu rahisi, hii story iishe.
hakuna kitu inaendelea. Sinawaambia ama hamwezi niamini.
Na basi kama unajiaminia, si upeane simu.
Leta simu madam.
Hakuna kitu inaendelea mimi. Hakuna simu yangu nawapatia.
Peana simu ndio tuweze kuangalia na tujue ukweli.
Kuangalia nini?
Madam leta simu.
Peana simu.
Unajua hakuna vile tutashinda hapa kama wajinga. Kwani sisi ni wajinga? Nipatie simu. Leta simu.
Ah, shika basi. Ah,
Tutashinda hapa. Weka password.
shika.
Si kama usingefanya hivyo kitambo, sasa hivi unangoja tunasumbuana sumbuana hapa.
Angalia kitu unaangalia, mimi wacha kushinda ukiniambia hizo vitu unaniambia.
Shinda unatusumbua hapa. Kwani wewe madamu unafikiria wewe ni nani? Wewe unafikiria utasumbuana huko na ukuje usumbue pia hapa?
Mimi ni Stacy ai.
Wala.
Usiniambie.
Tu anasumbua anasumbua na inaonekana tu kweli wewe unakosea dada yako. And you are proud chenye unafanya. Uko tu proud kabisa na kudelete messages. Kazi ni kudelete messages.
Kwani nikidelete shida iko wapi? Si simu ni yangu.
Si mhalifu ndiye anajua chenye anafanyanga ndio maana ana delete. Mhalifu ndiye ana delete. Kama simu ni yako kwa nini una delete? Kama si mhalifu.
We simu ni yangu. Hata uharakishe unipe niende.
Nikasirisha vibaya sana. Unasumbua bwana wenyewe, bwana wenyewe. Wewe si utumie akili, huyu ni bwana ya sister yako.
Bwana wenyewe ni nani?
Tena wanaume ni wengi. Wanaume ni wengi.
Somea namba ya bwana yako ya mwisho. Digits tatu za mwisho.
233.
Najifanya hapa mjanja, si ndio? Madam, angalia hapa. Angalia hapa. Hii ni WhatsApp.
Ngoja. Ni bwana unakataa na hapo unamuita babe kwanza. Hata statement ijazo unamuita babe.
Nani?
Na ni bwana ya sister yako. Si ndio hiyo?
Ati babe.
Si unamuita babe?
Huyo si yeye.
Si namba, confirm namba madam.
Ni yenyewe, ni yeye.
No. Yeah. Una sasa madam utaruka?
Ni yeye aje kwani na
Haya, ni sawa. Madam tulia. Ati babe, kwani hukufanya vile tuliagree? Babe, kwani hukufanya vile tuliagree?
Hebu leta simu yangu.
Ngoja, tafadhali ngoja. Ngoja, si wewe ndio umepeana simu? Huyu anamuuliza usikii kilifika kikanikatalia. Kilifika. Kwa nini mna define mtu hivyo? Kwa nini mna define mtu hivyo? Kilifika kikanikatilia.
Ni nini unafanya kwa messages zangu kwanza? Ni nini mnaangalia hapo kwanza hebu?
Wait, ngoja tafadhali, tafadhali madam usitusumbue.
No, leteni simu yangu. Ah.
Usitusumbue hapa tafadhali. Nimekuambia napiganga mpaka wanawake. Usinisumbue.
Ah, nipige basi na unipe simu yangu.
We, tutakosana nawe vibaya sana. Usijaribu kuguza hapa. Ona, kilifika kikanikatalia. Huyo ni bwana wako anajibu hivyo. Anakudefine kilifika kikanikatalia. Huyo amemwambia ati wewe ni kama mmeanza kupendana tena. Bwana akajibu, sio kumpenda, unajua ni mama ya mtoto wangu, na pia ukitaka kumtoka mtu haumtoki mara moja, lazima.
Ah, hebu leta simu yangu.
Ngoja tafadhali, hebu madam ngoja, tutakosana wewe, tutakosana wewe madam.
Hebu no. Enough is nipe simu yangu.
Si ngoja tuangalie. Si ulisema hakuna kitu?
Usingoje, kama unajua kitu mzuri unafanya usingoje, usingoje kwanza.
Ulisema hakuna kitu kaa.
Tulia madam, wacha tumalize. Ati, yani mpaka mnachora, yani mpaka ni mjanja ati kutoka mtu mnajua mtu unamtokanga pole pole. In short, unasema mwanamume anafanyanga nini? Ni mashughuli zake gani zake kwa nyumba? Inafaa afanye nini na nini kwa nyumba? Analipanga nyumba ama chakula nini anafanyanga?
Alipangi.
Alipa, ni wewe unalipa nyumba.
Ni mimi nalipa.
Wacha kitu rahisi, ukitaka kuweza tuende kwa M-Pesa. Ukitaka kuweza.
Siku zingine anaenda ananiambia hakuna kazi.
Jina ya kizungu ya bwana yako inaitwaje?
Alvin.
Alvin. Yenye iko kwa ID eh? Acha nikiona Alvin nitakushow. Yeah. Alvin 500 shillings. Ngoja. Alvin 650.
650. Na mimi hata nikimuitisha hivi hata mimi hawezi nitumia.
Alvin 310. Na ni kureceive, si ati ni kutuma unatuma. Na receive.
Na si alikuwa anatumia balance ya shule.
450, 450. Shule na yuko shule saa hii. Kwani hizi message ni za lini? Wewe ukiona hizi message ni za lini?
Kuna message,
Sai ni venye kumefungwa.
kuna balance ya shule ilibaki, nilikuwa nafaa kwenda kuclear ndo anipe certificate.
Niulize, nikuulize, wacha mimi sikuelewi. Sasa nakutumia kwa M-Pesa.
Si ndio?
Tulikuwa tusha clear fee. Asikudanganya.
Kuna balance ilibaki.
Sasa huyu ndiye, si huyu ndiye alikuwa anakusimamia?
Mbona yeye hakuniambia?
Si huyu ndiye alikuwa anakusimamia?
Kuna yenye ilibaki hakulipa yote.
Mimi najua nililipa kila kitu na kama kulikuwa balance hakuniambia.
Huyu hata wanakuchezea, ona tu message, ona pesa unatumiwa, pesa unatumiwa kila wakati.
Tena wachana na M-Pesa. Wenyewe wanaitana babe. Sure ni bwana wangu.
Kwani madam uhurumii mwenzako? Hebu shika simu yako. Kwani uhurumii sister yako?
Leta. Simhurumii nini? Kama ridhishi bwanake, what do you expect?
Na sasa si ni bwana ya sister yako?
So what?
Alikwambia simridhishi. Tena kama simridhishi ndio unachukua bwanangu.
Mi sijui, enda umuulize. Enda umuulize.
Kama simridhishi ndio unachukua bwanangu.
Madam, why are you doing this? Do you think that is a good idea? Unadhani kitu poa unafanya?
Hey, ni kitu poa.
So what's the plan? Unataka kuolewa naye? Na kuuliza what's the plan? Unataka kuolewa na yeye?
Hapana.
Unataka nini?
Hakuna kitu nataka.
Madam, huwezi niambie mimi nikishika hii simu niangalie hivi, maybe naitaka. Hakuna, it's either niko na nataka kuiba ama naitaka kama si yangu. Wewe sasa ushatamani bwana wenyewe, unamtaka akuoe ama unataka kufanya nini?
Mi simtaki.
Ama na nini basi, shida nini?
Nataka tu tuendelee tu kuishi vile tulikuwa tunaishi kitambo na my sister hivyo tu.
Ah.
Kuna kitu ingine.
Sasa taendelea kama umekuwa kichungu mpaka unakosa kumheshimu sister yako.
Siwezi kaa naye hata kidogo, siwezi, siwezi.
Wewe unafikiria wazazi wenyu wakisikia hiyo watasema aje?
Mi sina makosa.
Makosa ni ya nani?
Makosa ni yake.
Na madam, kwa nini una time ya mzee?
Unajua sasa napambana kutafuta pesa, at least niweze kumsomesha, pia niweze kulipa bills zenye ziko kwa nyumba, kulipa nyumba, nafaa kushughulikia mtoto, pia wanakula, wanakula, wanavaa. Hiyo pesa yote itatoka wapi? Unajua lazima nipambane, nitoke nitafute shilingi.
Saidia namba ya bwana. Mimi ndawa release muende. Niachini tu niongee na bwana. Nidairie namba ya bwana hapo. Na uniachie mimi nimtafute. Madam, si ulikuwa unataka kwenda, go. Just go.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.